School. Karibuni Sunday School.
Haleluya, oh, haleluya, ah. Haleluya, oh, haleluya, ah. Yote yatapita lakini neno lako ni la milele. Yote yatapita lakini neno lako ni la milele. Haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Ah. Yote yatapita lakini neno lako ni la milele. Yote yatapita lakini neno lako ni la milele. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Ah. Haleluya. Oh, haleluya. Ah. Yote yatapita lakini neno lako ni la milele. Yote yatapita lakini neno lako ni la milele. Haleluya. Oh, haleluya. Ah. Haleluya. Oh, haleluya. Ah. Yote yatapita lakini neno lako ni la milele. Yote yatapita lakini neno lako ni la milele. Haleluya. Oh, haleluya. Ah. Haleluya. Oh, haleluya. Ah. Yote yatapita lakini neno lako ni la milele. Yote yatapita lakini neno lako ni la milele. Haleluya. Oh, haleluya. Ah. Haleluya. Oh, haleluya. Ah. Yote yatapita lakini neno lako ni la milele. Yote yatapita lakini neno lako ni la milele. Haleluya. Oh, haleluya. Ah. Haleluya. Oh, haleluya. Ah. Yote yatapita lakini neno lako ni la milele. Yote yatapita lakini neno lako ni la milele. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Walioko mbele yenu ni Sunday School kutoka Jerusalem Fire Church, the place of the Holy Spirit. Tutabariki na nyimbo ya katikati na kifungu. Asanteni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nitabariki na memory verse. Methali 22 kuanzia 1 inasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Tajiri na maskini hukutana mahali pamoja, Bwana ndiye aliyeumba wote wawili. Mwenye busara huona mabaya na kujificha mbali, wajinga endelea mbele akaumia. Thawabu unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima nao ni uzima. Miiba na mitego katika njia mshupavu yetunze nafsi yake atakuwa mbali nayo. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tajiri humtawala maskini na akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Yeye apandao atavuna msiba na fimbo ya ghadhabu yake itakoma. Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Mtupe nje mwenye dharau na govu utatoka, na fitina na fedheha zitakoma. Apendao safu amuona neema midomo, mfalme atakuwa rafiki yake. Macho ya Bwana humhifadhi mwenye maarifa, bali apindua maneno ya mtu aibu. Mtu mvivu husema simba ukaze tawaa katika nchi ya kuu. Kinywa cha malaya ni shimo refu, atakayechukiwa na Bwana atatumbukia ndani yake. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya ghadhabu itafukuzwa mbali. Yaone maskini iliyokuongeza pato, na mpe tajiri hupata hasara. Kitabu cha tatu kinasema, tega sikio lako sikia maneno ya mwenye hekima na kuelekeza moyo wako kwa maarifa yangu. Kitibitika pamoja midomoni mwako, ili matumaini yako yaweke kwa Bwana, ili.
Tumaini yako weke kwa Bwana, leo nimekujulisha yeye haya na mwewe. Je, sikukuandika mambo makuu juu ya mashauri na juu ya maarifa, ili kukujulisha hakika maneno ya kweli, warudisha wakutumao maneno ya kweli. Usimnyang'anye maskini kwa kuwa ni maskini, wala usimdhulumu mtu mnyonge langoni, kwa sababu Bwana atawatetea na atawateka uhai wale wa. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi. Usije ukajifunza njia zake na kujipata nafsi yako mtego. Usiongoje wewe kwa wale waliowadhamini kwa deni za watu. Kama una kitu cha kulipa, kwani kuondolee kitanda chako chini yako. Usiondoe alama mpaka zamani yako na baba zako. Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya mfalme, atasimama mbele ya watu wasio na cheo. Mbarikiwe.
Methali 18 kuanzia 1 inasema, ajitengaye na wenzako tafuta matakwa yake mwenyewe, ushindana na kila shauri njema. Mpumbavu apendezi na ufahamu, ila moyo wake udhihirike tu. Ajapo asiye haki huja dharau pia, na pamoja na adui huja lawama. Kukubali maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya kijito kibubujikacho chemichemi ya hekima. Kukubali uso wake asiye haki si vizuri, wala kumpotosha mwenye haki hukumuni. Asante.
Zaburi 7 kuanzia 1 ina Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wote wanaonifuatia, uniponye, asije akaipakura nafsi yangu kama simba anapovunjavunja pasipokuwa na wa kuponya. Bwana Mungu wangu, ikiwa nimetenda haya, ikiwa hamna uovu mikononi mwangu, ikiwa nimelipa mabaya, yeye aliyekaa kwangu salama. Hasha, nimeponya yeye aliyekuwa mtetezi wangu bila sababu. Basi adui nani kwa tena kuikamata nafsi yangu na kukinyaga uzima wangu na kulaza utukufu wangu mavumbini? Barikiwe.
Cheza polepole baraza.
Mji mzuri mbali sana,
Malaika wanatungojea kwa shangwe kuu na furaha.
Kupeleka mbali, kinaweza kukupeleka jehanamu ya moto. Ndugu yangu jiandae.
Ulimi kiungo kidogo, kinaweza kukupeleka mbali, kinaweza kukupeleka jehanamu ya moto. Ndugu yangu usidanganyike.
Kilimi kiungo kidogo, kinaweza kukupeleka mbali, kinaweza kukupeleka jehanamu ya moto. Ndugu yangu jiandae. Kilimi
Ulimi kiungo kidogo, kinaweza kupeleka mbali, kinaweza kukupeleka jehanamu ya moto. Ndugu yangu usidanganyike. Kinaweza kukupeleka jehanamu ya moto. Ndugu yangu usidanganyike. Kinaweza kukupeleka jehanamu ya moto. Ndugu yangu usidanganyike. Kinaweza kukupeleka jehanamu ya moto.
Makofi mazuri, makofi mazuri ya watoto wetu wa Sunday school. Makofi mazuri, makofi ya kupendeza sana, makofi ya kubariki. Jamani, watoto wetu jinsi wamekimbia vizuri, wametusomea vifungu vizuri. Kama tunaweza kuwabariki, kama umegusa, tubariki watoto wetu.